Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Mfaume Mfaume ameambiwa na mashabiki kwamba akae mbali na Hassan Mwakinyo kwa sababu uwezo wake bado haumtoshi kupigana na Hassan Mwakinyo. Lakini pia wakawa wamempa ushauri akasema kwamba level aliyokuwa nayo kwa sasa Mfaume Mfaume ni bora akapatiwa pambano na Ibrahim Class ili aweze kujipima kwa uzuri kabla hajaenda kwa Hassan Mwakinyo. Watu wanaamini ya kwamba uwezo wa Hassan Mwakinyo uko juu zaidi ya Mfaume Mfaume na ndio maana wameweza kumshauri kitu kama hicho. Kupitia comment mbalimbali baada ya kuweka swali kwamba kwa nini Mfaume Mfaume amekaa kimya baada ya kusikia taarifa za kuwepo kwa pambano la Twaha Kasim Kiduku dhidi ya Hassan Mwakinyo, na kwenye maoni ya watu wakasema kwamba huenda Mfaume Mfaume anaogopa, lakini pia wengine wakasema huenda Mfaume Mfaume alitamani yeye ndio apate nafasi ile ya kucheza na Hassan Mwakinyo. Sasa baada ya hilo swali watu wakawa wamejadili mambo mengi sana, na mwisho wa siku wametoka na ushauri kwa kumtaka Mfaume Mfaume apate nafasi ya kuongea na promota au mapromota aweze kumwandalia pambano dhidi ya Ibrahim Class na sio Hassan Mwakinyo. Kwenye list ya kucheza na Hassan Mwakinyo, Mfaume Mfaume ametolewa na mashabiki na mwisho wa siku wameangukia kwa Ibrahim Class. Lakini pia wengine wakasema Mfaume Mfaume na Class ni marafiki sana, nadhani pambano litakuwa gumu kwa sababu wanajuana. Lakini pia tumeweza kuwashuhudia mara kadhaa wakishirikiana, hasa hasa kwenye pambano hili ambalo lilipigwa pale Tanga, pambano ambalo King Mawe, namzungumzia Ibrahim Class, aliweza kupata matokeo ya technical knockout kwenye raundi ya pili dhidi ya bondia Malawi Israel Kamwamba, baada ya upande wa Ibrahim Kamwamba kurusha taulo ulingoni kuashiria kwamba pambano hilo wao hawawezi kuendelea tena. Kwa hiyo tukawa tumemshuhudia wakati wa maandalizi Mfaume Mfaume akiwa karibu sana na Ibrahim Class. Kwa hiyo wengine wanaamini ya kwamba pambano kati ya Ibrahim Class dhidi ya bondia Mfaume Mfaume hawawezi kukutana kwa sababu ni washikaji wa karibu kweli kweli. Lakini pia wengine wakafika mbali wakasema kwamba uzito kati ya mabondia hawa umetofautiana na ndio maana inashindikana. Lakini Mfaume Mfaume na Hassan Mwakinyo wote wapo kwenye super welter, maanake kuna uwezekano wa kukutana wakali hawa. Sawa, nikusomea baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kumshauri Mfaume Mfaume aweze kupata nafasi ya kupambana na Ibrahim Class na sio Hassan Mwakinyo. Alijitokeza Taure Hassan akasema, mimi naomba mapromota waweze kuandaa pambano kati ya Mfaume Mfaume na Ibrahim Class. Nahisi huyu Mfaume Mfaume akicheza na Class ndio itakuwa sehemu yake ya kujipima. Yeye kwa upande wake anajiona anaweza sana, lakini mimi kwa upande wangu bado sijamuamini kama anaweza kucheza na bondia Hassan Mwakinyo. Lakini pia baada ya kuweka hiyo comment akajitokeza Abdul akasema ni kweli kabisa Class ndiyo type yake Mfaume Mfaume. Class hawezi kucheza na Champez wala Mfaume Mfaume mwenyewe hawezi kupigana na Hassan Mwakinyo, lakini hawa wakali wakutane waweze kujipima kwa uzuri, ndio baadaye sasa Mfaume aje kujipima kwa Hassan Mwakinyo. Jack Zanks anasema kwamba mimi kwa upande wangu Mfaume Mfaume kucheza na Hassan Mwakinyo inawezekana, lakini bado Mfaume Mfaume anatakiwa ajiulize kwa mabondia ambao wameshachezea kichapo kutoka kwa Hassan Mwakinyo, ndipo aweze kujipima kucheza na Hassan Mwakinyo, kwa sababu level zao kwa sasa ukiangalia michezo yao ni tofauti kabisa. Hassan Mwakinyo yuko juu, Mfaume Mfaume bado yuko chini. Cletus anasema nilitamani kuona pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Kwa huyu Mfaume Mfaume bado kucheza na Twaha Kasim Kiduku, lakini pia bado kucheza na Hassan Mwakinyo. Level yake yeye ni ya kina Class, ama acheze na kina Pius Mpenda. Asiwadharau, ni wadogo zake, lakini ajipime kwanza huko. Kuja kucheza na gwiji kama Hassan Mwakinyo kwa upande wake atajitafutia matatizo ya bure. Sawa, baadhi ya comment za watu ndio hizo ambazo wameweza kuzitoa, lakini kubwa zaidi wanatamani kuona Mfaume Mfaume akipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Ibrahim Class na sio Hassan Mwakinyo. Lakini pia wameongeza kusema kwamba uwezo wake kwa sasa ni mdogo kucheza na Hassan Mwakinyo, aendelee kujifua kwa mabondia baadhi ambao wameshacheza na Hassan Mwakinyo ili aone yeye kwa upande wake atajiweza au la. Sawa, je, wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani baada ya Mfaume Mfaume kupewa Ibrahim Class na sio Hassan Mwakinyo? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba subscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.